Idadi ya watu katika kijiji hiki ni 206 na kaya ziko 75. Kwa hiyo hata swala la kuzaliana linadhihirisha kwamba inadhihirisha idadi ya watoto, hata idadi ya madarasa ambayo tulionayo hapa ya kwa ajili ya elimu ya msingi. Kwa hiyo changamoto ni uchache wa wananchi wenyewe. Na wachache kwa nini? Kwa sababu eneo hili lina changamoto sana la kimazingira, si rafiki sana kwa maisha. Watu wengi hawaamini, isipokuwa waliopo hapa ni sehemu kubwa ni ndugu, wao kwa wao ni ndugu. Swala la afya kama walivyoeleza kuhusu lile jengo, kweli kuna jengo lile lilijengwa na mwekezaji anaitwa Nasoro Fedi, hajamalizia, lakini huyu ni mwekezaji ambayo kwa sehemu nyingi amewekeza na amejenga majengo vizuri. Nafikiri ni swala tu la kumpa wakati, na niliongea naye mimi moja kwa moja kwamba hili jengo amalizie ili wananchi wetu wa kijiji cha Buyuni wapate huduma bora ya afya, na aliafiki. Na jambo hili wakati tunaongea na huyu mwekezaji tuliongea kwa kushirikiana, tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji pamoja na afisa mtendaji wa kijiji. Swala la maji vivyo hivyo, kwa kweli tuna changamoto hii, lakini mkuu, nafikiri utakuwa unafikiana nami ya kwamba wananchi hawa ni wachache sana kuweza kuwahudumia huduma za kutosha. Kwa mfano kuna miundombinu ya elimu, maana yake vyumba vya madarasa, na pia hata kuwawezesha walimu wa kutosha, na pia swala la maji ni wachache sana kuweza kumudu kwa serikali kwa sasa hivi. Lakini serikali hasa imeangalia sana changamoto za eneo hili kwa maisha yao na makazi. Swala la kilimo, kwa kweli wananchi hapa hawajishughulishi kabisa na swala la kilimo kwa sababu ya changamoto ya wanyamapori. Wanazungukwa na hifadhi hii ya Saadani. Kwa hiyo wanyama mara nyingi huwa wanazunguka katika maeneo haya ya makazi, pia kwenye mashamba. Kwa hivyo wanajishughulisha sana na shughuli ya uvuvi tu. Na sasa ndio maana kwamba huyu mwekezaji aliyokuja kuwekeza kwenye swala la uvunaji wa chumvi kwao ni fursa kwa kiajira na ni fursa kwa mapato. Na ndio maana wametayarisha taarifa maalum na kukuomba wewe uwawezeshe yule mwekezaji aweze kuendelea na mpango wa uzalishaji. Wameelezea hii maeneo ya uwekezaji, changamoto ya mwekezaji huyo wa kihistoria ambaye ni siku nyingi aliondoka. Ni kweli na mimi nasisitiza kukuomba kwamba mkuu, ikiwezekana swala la kufutiwa ni umiliki wa hiyo ardhi basi ufanyike, lakini kwa kuangalia sheria na taratibu kadi mkuu utakavyoona. Swala la mazingira limezungumzwa sana hapa. Wameeleza kabisa kwamba bahari, wanaishi jirani sana na bahari. Sheria inazungumza kuweka makazi au miundombinu ya majengo ni mita walau mbali 60 kutoka kwenye ukingo, na wenyewe wanaishi jirani sana. Na pamoja na hivyo, kwa hiyo tunaona kwamba kuna nyumba kama kaya 5 nyumba zile zilibomolewa na athari ya bahari. Kwa hiyo inaonyesha hili eneo si rafiki sana ikitokea kama kuna dhoruba kubwa.
Sasa mnasemaje kuhusu kijiji hiki? Kwa sababu kuna watu wanasema wanataka tuhame hapa kama tuhame. Sasa mimi naenda Dodoma huko kwenye serikali, nataka nikawaambieje wenzangu kwenye serikali?
Nenda kaambie, waambie mji kuna mji Buyuni, Kitopeni, wana shida ya maji, ndio shida yao kubwa.
Kwamba shida kubwa ya maji.
Shida, karibu sana. Kama ukija tarehe 8 mwezi wa 5 itakuwa vizuri.
Kwa bungeni itakuwa ni siku gani hiyo?
Sijaangalia itakuwa ni Jumatatu. Yeah, mayai yako hapa chini.
Mbona mnakanyaga?
Hayawezi kuharibika kwa sababu yako sentimita 72 deep.
Ameenda chini kiasi hicho.
Yeah, anaenda chini kiasi hicho kwa sababu ya kutafuta kiwango cha joto cha nyuzi joto 28. Kwa hiyo nje hapo manake kiwango cha joto kitakuwa juu zaidi, mawili mayai inaweza kaanguliwa ndani ya siku 45 ama yakaharibika kabisa. Ndio maana kuna yes, yakiwa juu zaidi.
Ikiwa chini zaidi.
Kwa hiyo yakiwa chini zaidi inakuwa ni vizuri zaidi kwa maana kiwango cha joto kitakuja standard.
Aha.
Na wenyewe wanajua instinctively kwamba hapa joto ndo linafaa, sio?
Yeah, wenyewe wanajua na ndio maana wanachagua bichi kama hii ambayo haina maji mengi na vile vile kiwango cha joto kinajitosheleza. Kwa sababu akichimba sehemu ambapo akiweza kugusa maji, maanake atajua kiwango cha joto kiko chini, kwa hiyo hataweza kutaga, atarudi. Kwa hiyo kwa eneo kama hili hapa lina uwezo wa kuchuja maji kwenda chini zaidi na yeye kupata level anayoitaka yeye na kiwango cha joto kuwa sawia.
Kwa hiyo mayai yako mangapi humu ndani?
Hatujayahesabu ila tunayahesabu.
Lakini kwa kawaida kasa mmoja. Huyu si mmoja.
Yeah, huyu ni kasa mmoja ambaye ametaga na kiwango cha chini kinakuwa ni 80, kiwango cha juu ni 150.
Mayai 80. Na ni mkubwa kasa mpaka amechimba hapa.
80.
Hapana, huyu labda kama kazidi ni miaka 45 tu. Ni mkubwa wastani, kama kutaga naweza nikasema narudia kati mara ya pili ama mara ya tatu. Kwa aliyekomaa mwenye miaka 70 mpaka 80 ni kwamba eneo linakuwa ni pana zaidi na shimo linakuwa kubwa zaidi. Hii inatokana na life span yake ni miaka 100 kwa spishi zote 7 zinazopatikana duniani.
Hakuna nyani wanaofukua kwa sababu wale wanaweza wakanusa na wenyewe wakajua kuna kitu hapa, wakafukua kayala.
Hilo tatizo lipo na inaonyesha kwamba katika mayai 1000 watoto ambao wanaweza kubii machua ni mmoja ama wawili. Hii inatokana kwamba kuna namba kubwa sana ya maadui, na ambayo kuna binadamu, kuna nyani, kuna kenge, kuna kaa, kuna ndege, halikadhalika baharini kuna papa. Kwa hiyo tunapofanya hii ni kwamba tunaokoa huku juu, watatoka salama kuelekea baharini. Huko baharini hatuna uwezo wa kuwalinda kwa sababu hawa ni wanyama wanaohamahama.
Na muda gani huwa wanakuja wanatoka huko baharini kuingia?
Kwa bahari ya Hindi kasa wetu wanataga zaidi usiku na watoto wanaenda baharini mida ya jioni sana na asubuhi sana. Wanakuja usiku kwa sababu kwamba wenyewe wanajijua wako hatarini kutoweka. So watatoka kuanzia saa 2 usiku na itamchukua takriban dakika 45 kutoka kwenye maji kuja mpaka hapa, na ili shimo atalichimba kwa takriban dakika 40 mpaka 60, na kutaga kwenyewe kutamchukua takriban dakika 20 tu na kurudi baharini.
Na kufukia na kurudi.
Yes, kufukia na kurudi. Kwamba
Lakini sasa bahati mbaya anaacha hii kwamba bwana nikuwepo hapa.
yeah, ana maana ya kuacha.
Aha.
Hii haisababishi kwamba wewe utajua mayai yako wapi. Yeye ameanza huku, mayai kahifadhi huku, lakini ameendelea kuchimba akaacha shimo kubwa kule. Adui ukija utakimbilia shimo kubwa, utaacha mchanga mwingi ambako mayai yapo. Sawa? Kwa hiyo atakuwa amemkwepa adui kwa njia moja ama nyingine. Ila hatari zaidi inakuja kwamba sehemu ambayo ile siku ya hatching, kwamba watoto wanaenda baharini, kwamba mongoose, monitor lizard, African fish eagle na crabs, ile ni siku rahisi wao kuwadaka. Kwa hiyo na sisi kuwatetea kwetu tunakuwepo hapa kwamba siku hiyo wataingia baharini wakiwa salama.
Na watakapokuwa hatched, maana umesema mayai yako sentimita 72, karibia mita 1.
72. Ndio.
Na wale watatoka wenyewe, watapanda wenyewe kwenye mchanga.
Yeah. Wanatoka wenyewe, tunawaita kwamba wazazi wao tunawaita ni non-parental care. Mama kazi anayoifanya ni kuja kutaga tu, kwamba akishataga na akishafukia manake lile shimo linakuwa limezibwa, halina nafasi. Mayai yatakapokuwa yameanguliwa, manake itakuwa imetengenezwa nafasi. Watakaa kati ya siku 3 hadi 5 wataanza kucheza. Wakicheza watakuwa wanagusa mchanga. Akigusa mchanga, mchanga unashuka chini, yeye anakuja juu. Anabakiza sentimita kati ya 3 hadi 5 ambazo kwa mida ya jioni ana uwezo wa kucheza na kutoka ufukweni kwenda baharini. Na hata kama akitoka kwamba giza litakuwa limetanda, hataweza kulose kwamba aende huku. Lazima ataenda huku kwa sababu kubwa mbili ama tatu. Ya kwanza, makelele ya maji yanamuidentify kwamba huku bahari ndiko iliko. Lakini pili, huku kutakuwa kuna giza, huku kutakuwa kuna mwanga. Alafu inakuja ile original yake kwamba inamdirect yeye kwenda wapi. Sasa hapo ndo tutapata ile kwamba anarudije kuja kuzaa tena katika eneo hili, kwamba kitendo cha yeye kutoka hapa kwenda baharini, hiki kifua kinachora jiografia ya kumkumbusha yeye kwa species 4 miaka 30 kukumbuka amezaliwa wapi. Kwa maana ya Green Turtle, Hawksbill, Loggerhead na Olive Red wenyewe wana bima chuo kwa miaka 30. Ila Olive Red ana bima chuo kati ya miaka 40 hadi 50.
Ndipo anaweza kuzaa, sio?
Yes, hapo ndo wanaweza kuzaa.
Miaka 50 yote yupo
Siku ya hatching nyinyi mnakuwepo na mnafanya patrol humu kuona labda nyani na wengine wasiwakamate ndege.
Naam.
Hizi kazi tunafanya siku zote asubuhi na jioni, na ili tujue kwamba lini wanahachi. Sawa? Hii nest ina hatch kwa muda wa siku 55 kutoka kutagwa hadi siku ya hatching. Kwa inapofika siku ya 45 huwa tunaangalia mayai yana hali gani kwa ile mida ya jioni. Kwa muda wa jioni jua likiwa limeshazama, manake mionzi ya joto itakuwa hamna. Kwa maana tukiyafukua saizi mionzi ya joto kuna possibility kubwa ya kuweza kuyaharibu. Ndio maana mchana huwa hatuyafukui. Sawa, kwa hiyo tukishayaangalia kama yanaanguliwa siku 55, manake nitakuta mayai yamechunika. Lakini kama yataanguliwa kabla ya siku 55, aidha naweza nikakuta watoto wametulia, ama kama yatapitiliza nitakuta mayai hayana dalili yoyote. Kwa nitajua kiwango cha joto kiko chini zaidi. Predator wanakuwepo tangu wanazaliwa mpaka wanazeheka, kwa sababu binadamu hiki ni nyama nzuri sana kwa watu wa pwani. Kwa hiyo akimpata akiwa mkubwa huwa anashangilia.
Mbona jamaa wanasema pale hatuli hiyo sisi?
Wale wenye sumu
Wenye sumu ziko spishi mbili ambazo hizi zina sumu reality. Kwanza leatherback, kwa sababu anakula jellyfish, yeye ana sumu 100%. Lakini wa pili ni olive red, yeye anakula jellyfish pamoja na prawns, kwa hiyo huyu ana sumu. Na hawksbill vile vile yeye anakula sponge na seagrass, huyu ana sumu. Kwa hiyo katika aina tano unapata green na olive na loggerhead, hawa ndo hawana sumu kwa maana wanakula grass na dagaa.
kwa eneo letu hao hawana sumu.
Huyu wa hapa hana sumu, ila Netaga Mafia ana sumu.
Na wale wanasumu kwa maana hata binadamu anaweza kakunani, sio?
Yeah, kwa hawa wenye sumu kila binadamu kupona ni aghlab sana.
Lakini akikuattack pia una
Huyu mnyama sio mkorofi, ila iwapo utamwendea vibaya ndo utagundua mkorofi.
ndio hiyo.
Tumejaribu kufundisha jamii jinsi gani ya kuweza kuwanasua kwenye nyavu, kwa maana ukimfunika kitambara usoni anakuwa anatulia, ila usije ukapeleka mkono kwenye mdomo. Ukipeleka kwenye mdomo, swala la kudivide kiganja ni swala la kawaida, kama vile amekata tango.
Asante sana. Kwa hiyo sasa sisi ni wana mazingira, tunawasaidiaje sasa sisi hapo?
Ni kazi rahisi kuwasaidia.
Twende huko tunazungumza. Kuwasaidia ninyi?
Yeah, kwanza kutusaidia sisi tupate vitendea kazi muhimu, kwa sababu hiyo nest inahitaji kujulikana kiwango cha joto kikoje. Sisi vifaa vya kupimia joto ndani ya nest hatuna. Kwa hiyo mkitusaidia hivi, maanake tutakuwa tumepiga hatua kubwa.
Ambao ni nini? Thermometer.
Kuna thermometer special, sijaijua ikoje. Alafu kingine kuna satellite tag. Satellite tag wakiwa wamekuja kutaga, ukimbandika ile satellite tag, maanake itakuwa inakutaarifu anakoenda anafanya nini na anatembea umbali gani. Kwa hiyo itaweza kukujulisha kwamba ni mapredator ni wangapi ambao wanakuja kutaga wanakufa kwa mwaka na wangapi wana survive.
Hivi hamwezi kuandika proposal kwa hiyo kitu?
Yeah, it is possible. It is possible
Basi andikeni, sisi tutawasaidia kutembea nayo na kuiuza.
tutai forward proposal kwenu as soon as possible na ambayo ita involve hata wananchi kama wanao involve kwenye masuala ya bycatch waweze kuwa rescued.
Kabisa.
Yeah.